Wagombea wetu wote ambao hawajapatiwa majibu ya rufaa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi dhidi ya majibu ya rufaa zao walizokata, warejee waende wakafanye kampeni.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Kuna changamoto ambazo tayari sisi kama chama tumeshaziona. Tuliwasilisha rufaa takribani 30 na kitu kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na kuna rufaa 14 mpaka sasa bado hazijapata majibu. Rufaa ya kwanza ni rufaa dhidi ya mkoa wa Kigoma, kata ya Buzebazeba, lakini kata ya Kipampa na jimbo la Buhigwe. Rufaa nyingine ni kata ya Mwayaya. Lakini kwa mkoa wa Katavi tuna rufaa ambazo hazijapata majibu kwa jimbo la Kavuu, tuna Mamba, Majimoto, tuna rufaa ya Mbede, Kasansa na Chamalendi. Lakini jimbo la Nsimbo tuna rufaa ya Ugala, Itapunga, Mtapenda na Stalike, Katumba na Ulwilia. Kwenye jimbo la Mpanda mjini kuna rufaa ya Kakese ambayo imetolewa maamuzi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, maamuzi mawili. Ukisoma taarifa ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya tarehe 1 kupitia gazeti la Nipashe la tarehe 3, gazeti la Nipashe hili hapa la tarehe 3, ukisoma maamuzi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye mrufani wa 193 kwenye gazeti hili anatajwa ni Amina John Sato wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa kata ya Kakese jimbo la Mpanda mjini. Rufaa yake inasema kwamba mgombea amekubaliwa, mrufaniwa arejeshwe. Ukisoma hili gazeti kwa tarehe hiyo hiyo ya taarifa ya tarehe 1 kwenye mrufani wa 384 ni huyo huyo Amina John Sato wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa kata ya Kakese jimbo la Mpanda mjini mkoa wa Katavi. Rufaa imekataliwa ya uamuzi na uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi uendelee. Yaani ni mtu mmoja ambaye amefanyiwa maamuzi mara mbili. Katika mazingira kama haya nini ambacho tunategemea kwamba kitakwenda kufanyika kwa mtu huyu? Sasa amekuwa akienda kwa mkurugenzi kwenda kuomba barua yake, lakini majibu yamekuwa ndivyo sivyo, kwa sababu anaambiwa bado hatujapata majibu, lakini tume imeshatoa majibu ya kata 453 na kupitia gazeti la Nipashe wameandika. Lakini eneo jingine ambalo tumesema ni kuhusiana na mgombea ambaye amezuiliwa kufanya kampeni, Mheshimiwa Omari Omari wa jimbo la Bukene kwenye halmashauri ya Nzega vijijini, ambaye niko naye hapa, amezuiliwa kufanya kampeni na barua ambayo sio halali, ni barua ambayo ni feki, barua ambayo ina shinikizo la Chama cha Mapinduzi, ina shinikizo la jeshi la polisi, na tunajua kwamba nyaraka zozote za tume lazima ziwe na muhuri wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tuna nyaraka hii hapa, inahusu malalamiko ya kuzuiliwa kufanya kampeni ambayo alijibiwa mgombea wetu ambaye anaitwa Omari Shabani Omari wa kata ya Bukene mjini. Muhuri wa tume unaotumika ni huu, lakini barua ya kumziwia asifanye kampeni ni hii hapa, ambayo haina muhuri wa aina yoyote ile. Haina muhuri wa aina yoyote ile. Lakini jeshi la polisi wamebeba barua hii na wanamziwia asifanye mikutano yake ya hadhara. Sasa ninafikiri mtapata fursa na yeye kumuhoji ili aweze kuambia status na situation jinsi ilivyo. Kwenye eneo jingine ni kuhusiana sasa na msimamo wa chama dhidi ya hayo yanayoendelea. Tumeshaamua kwamba kama chama Kwa sababu uchaguzi unaendeshwa kwa mujibu wa sheria, wagombea wetu wote ambao hawajapatiwa majibu ya rufaa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi dhidi ya majibu ya rufaa zao walizokata, warejee waende wakafanye kampeni. Na mimi leo ninaelekea Ulyankulu, kuna kata moja huko inaitwa Kona Nne, naenda kufanya kampeni. Na kama wao wamejiandaa na mabomu na risasi kwa ajili ya kuweza kutuzuia, hawatatuzuia. Kwa sababu sheria inaelekeza kwamba mtu anapokata rufaa lazima apewe majibu. Sasa kata zote hizi 14 hakuna majibu yoyote yaliyotokea kwenye kata hizi. Nini ambacho kinachoenda? Kwa sababu muda wa uchaguzi unaendeshwa kwa kalenda. Sasa leo mpaka leo hakuna majibu yoyote dhidi ya kata hizi. Maana yake hawana majibu ya waendelee, hawana majibu ya wasimame. Sasa kwa sababu walishateuliwa tarehe 25, waliteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wakaenguliwa kwa sababu ambazo hazieleweki na wamekata rufaa. Chama kinaelekeza wagombea wote wa Kigoma, kata ya Buzebazeba, Kipampa, Mwayaya, Mamba, Majimoto, Mbede, Kasansa, Chamalendi, Ugala, Itapunga, Mtapenda, Sitalike, Katumba, Ulila, Kakese, Ngoiwa, Mwakashankala na Bukene waende wakafanye kampeni, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kutuzuia. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeshindwa kufanya kazi yake.